Halo. Ulimwengu wa roho ni mahali ambapo watu wengi tena wanaopajua ni wapendwa, ni sehemu ambayo watu wengi wana uwezo wa kumaliza uvivu wao, wakihalalisha kwa kuona kana kwamba sio uvivu, lakini kumbe ni uvivu ambao umeingizwa katika Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Sasa unakuta mtu anaweza akawa ni jambo tu la kawaida. Ili mtu upate kibali lazima utembee kwenye kanuni ya uaminifu. Ni kanuni ya uaminifu. Bwana asifiwe. Lakini umeshamwambia mtu saa 5 nitafika, alafu unaahirisha saa 5 inaenda mpaka saa 6, unasema Bwana ajua. Tena wakati mwingine ukiongea mtu anambia, yani nakwambia haukujua, Bwana ajua. Maanake Mungu anaujua uzembe wako. Maanake utakosa kibali kwa sababu ya uzembe wako na umemshirikisha na Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la kushangaza, eti wapendwa ndio wanakuwa watu waliochoka kweli kweli, tofauti na ahadi za Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Aliposema ni neno la rohoni, Biblia inasema hivi, kila neno la Mungu lafaa kwa mafundisho, maana neno ni nini? Ni pumzi ya uhai wa Mungu. Tunapolifundisha neno, tunamfundisha Mungu mwenyewe. Tunapolitua neno, tunamtua Mungu mwenyewe. Tunapowapa watu neno, tunawapa watu Mungu mwenyewe. Tunaposema ndiyo yenu na iwe ndiyo, sio yenu na hapana yenu na iwe hapana, maana yake tumemdhihirisha Mungu wa hapana na ndiyo. Ndivyo alivyo. Ikitokea lolote pia sema latoka kwa yule mwovu. Lakini cha ajabu ndiyo mpendwa, lakini ndiyo wa kwanza kuahirisha na kumhusisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuto kufanya na kuhusisha ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unaweza ukaona ulimwengu wa roho unapotumika vibaya unaharibu mambo kadha wa kadha kwenye maisha ya kawaida. Ijapokuwa ni kweli ulimwengu wa roho upo, na ulimwengu wa roho watu wa Mungu wana kazi ya kufanya kwenye ulimwengu huu kwa viwango vya ajabu sana. Lakini hatuna sababu ya kumisi mambo ya rohoni na kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili. Yanayotakiwa yakae kwenye mwili yakae kwenye mwili, yanayotakiwa yakae kwenye roho yakae kwenye roho, na kwenye roho tuwe na